Mwezi wa tano tulikuja Misungwi, baada ya Misungwi tukaenda Katunguru, baada ya Katunguru tukarudi nyumbani, tukarudi Misungwi tena juzi. Sasa mchungaji akasema kwamba mmerudi mara ya pili, nigaieni kipande. Haleluya. Tukasema tusiwe wachoyo kwa sababu ni kazi ya nani? Wacha tumgaie rafiki yetu naye kipande, tukae naye kwa wiki nzima. Lakini sasa hivi tunavyozungumza kuna wengine wanaanza huduma Bariadi. Na wanayemaliza leo, kesho wanaungana kwenda Bariadi. Yesu atusaidie. Ni kwa ajili ya utume na kazi ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya.
Amina.
Tamani kwa wiki ambayo tuko hapa, tamani kujifunza au tamani kupokea Mungu alichokiandaa kwa ajili yako. Amen. Haleluya.
Amina.
Mchungaji amesema kwamba tutaanza semina jioni. Hebu jitahidi usikubali kukosa. Inawezekana ikawa kuna package yako special. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 50 mstari ule wa 5 na ule wa 6. Nikuombe usome ulioko hupo. Nikuombe usome ulioko huko. Zaburi ya 50 mstari wa 5 na ule wa 6. Naomba usome.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Amen. Kichwa kinasema agano ni nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu au ndani ya Mkristo. Agano ni nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu au ndani ya Mkristo. Tunaona Daudi anasema nikusanyie wacha Mungu waliyefanya agano nami kwa dhabihu. Tunataka tusizungumze habari ya dhabihu, tuzungumze habari ya agano. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe. Agano ni nini? Agano ni nini? Na anaweza akaniambia nini maana ya agano? Tunapozungumza agano tunamaanisha nini ndani ya mtu? Unaweza kunijibu sawa sawa. Tunazungumza habari ya agano. Tukizungumza agano tunamaanisha nini? Unaweza ukajibu. Nimeteremka huku ili uweze kunijibu. Ningekuwa kule siruhusiwi. Natakiwa nihubiri niondoke, nyamaze kimya. Sasa nimeshuka chini ili angalau na wewe uweze kunijibu kwa ninachokizungumza ni nini. Maana mtumishi wa Mungu anasema nikusanyie wacha Mungu waliyefanya agano nami kwa dhabihu. Biblia yake akasema mbingu itatangaza haki kwa kuwa Mungu ndiye aliye hakimu. Kwa hiyo ina maana kwa baada ya kuingia kwenye agano, muamuzi anayekuwa muamuzi wa kweli kwenye maisha yako ni Mungu, ndio mwenye majibu ya ndio kwenye maisha yako. Sasa tunataka tujue, tunazungumza agano, agano ni nini? Kanisa, mchungaji please. Tunazungumza na kanisa. Agano ni nini? Eti agano ni nini? Agano ni nini? Mimi nataka tu mtu mmoja asimame atengeneze sentensi ikae vizuri. Agano ni nini? Upande huu nimeshatoka kule. Karibu baba. Amen. Patano. Agano nini? Patano. Anayeweza kuboresha? Yesu asaidie. Yesu atusaidie. Tunapozungumza agano, maana yake tunazungumza mapatano au makubaliano ya watu wangapi? Hakuna agano ambalo linaingiwa na zaidi ya watu wawili. Ukikuta wako watu watatu, hiyo agano halijakaa sawa. Kwamba ni Mungu au ni mwanadamu. Wamekubaliana kwa pamoja kwamba tumekubaliana Tutakwenda kumuua mchungaji. Watu wangapi? Kwa sababu gani? Wanazo sababu ambazo zimewashawishi wao waende moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni makubaliano yao wao, na baada ya kumaliza kuingia kwenye hilo agano, wana sadaka special ambazo wanazisimamisha kuwa ndiye nguzo itakayowasababisha ile damu isirudi kuwatafuta wao. Sijui umenielewa? Haleluya kanisa. Yesu atusaidie. Agano lina nguvu ndani ya mtu pale ambapo mtu ameingia agano alafu ameshindwa kulikamilisha. Sijui umeelewa? Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Wangapi wameshawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa mganga wa kienyeji, sio waganga, mganga. Hebu punga hata mkono. Watu wote ni watakatifu, sio? Hakuna. Jamani. Eti hakuna, hujawahi kwenda hata siku moja? Kabisa. Yesu atusaidie. Ngoja nikwambie, unapokubali kuingia kwenye makubaliano na mtu ambaye mmekubaliana naye, yule mliyekubaliana naye atalidumisha lile ambalo mmekubaliana naye mpaka siku ya mwisho, hata kuacha. Hasa kwa yule ambaye anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Ngoja nikwambie, unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, wewe umekwenda wewe, lakini umepeleka kuanzia mtoto wa kwanza mpaka Tuko sawa sawa? Yesu atusaidie.
Amina.
Yaani umechukua uzao wako wote ukaumilikisha kwa nani?
Kwa mganga.
Kwa nini? Kwa nini yachanje chale? Maana yake damu ni uhai na damu ina mahusiano kati ya wewe na kule damu inakopelekwa. Kwa sasa ile damu inakopelekwa inatengeneza mazingira ya kuimiliki na kuitawala familia kwako kuanzia aliyoko tumboni mpaka atakayezaliwa. Kwa hiyo inakuwa na mnyororo, amezaliwa huyu, huyu naye anakutana na hili tatizo lile lile. Kwa nini? Kwamba tayari iko nguvu iliyomshikilia. Haleluya.
Amina.
Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Tuko pamoja. Maombolezo ule mlango wa 5 mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu wametenda dhambi lakini hawapo. Lakini leo sisi tumeyachukua maovu. Tumeyachukuaje? Ngoja nikwambie, baba alikwenda kwa mganga wa kienyeji yeye peke yake. Alikwenda kwa mganga wa kienyeji yeye peke yake. Lakini wakati huo anakwenda kwa mganga wa kienyeji akiwa kijana, tayari mimi nilikuwa kwenye viuno vyake. Kwa hiyo nilidumu kwenye viuno vyake. Kwa hiyo ninazaliwa tayari ninaunganishwa na ile roho ya kwa mganga wa kienyeji. Tuko wote kanisa? Tuko wote kanisa? Tuko wote kanisa? Haleluya. Kwa hiyo tunatembea chini ya nguvu ya utawala wa adui bila sisi kujua. Na ndio maana kanisa halikui, kanisa haliongezeki. Kwa nini? Iko nguvu ya utawala wa nguvu za giza ambayo inanyonya nguvu ya Mungu ndani yetu. Yesu atusaidie.
Amina.
Yesu atusaidie kanisa. Haleluya. Haleluya. Anasema nikusanyie wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyie. Tayari umeingia kwenye agano bila kujua, au umeingizwa bila kujua. Ni lazima kusimama na kutengeneza mazingira ya kujitoa, ili angalau Mungu akitaka kushuka kukusaidia akukute angalau uko safi. Uko safi.
Safi.
Yesu atusaidie.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Ngoja nikwambie. Hivi unajua ni kwa nini watoto wa watumishi, wachungaji, wahubiri, maaskofu, ukimkuta aliyefuata wanaita nyanzo au wanaita nini? Nyayo, aliyofanikiwa kufuata nyayo ya baba yake au ya mama yake, katika 100 ni 1% au na asilimia 0.005. Au nasema uongo? Tuko pamoja? Kwa nini? Anaangalia zile zinasaba ambazo zilikuwepo kule nyuma. Ima ameokoka sawa, sina shughuli naye kabisa, wala sitahangaika naye. Namfuatia baba yake Mzee John. Je, yeye ameokoka? Kama hajaokoka, anakwenda kwenye uzao Wa kwangu baada ya mimi. Maana baada ya mimi ni baba. Baada ya baba ni mimi. Sijui umenielewa? Baada ya mimi ni nani? Ni baba. Ndio mfumo ulioko. Kwa hiyo anakwenda kwa utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo unashangaa watoto wangu hali yao inakuwa mbaya sana. Haijalishi nimeokoka, haijalishi mke wangu ameokoka, haijalishi tuingie kwenye maombi ya kufunga. Haijalishi. Kinachoangaliwa ni msingi wa kwanza uliowekwa ulikuwa una nguvu gani? Huo msingi ndio unasababisha familia ya kwangu inateseka. Yesu atusaidie.
Amina.
Lakini baada ya kutambua na kung'ang'ana na kumtaka Mungu aingilie kati wewe na familia yako, ngoja nikwambie, kuna mipaka inawekwa. Kuna mipaka inawekwa. Biblia inasema mimi nitakuwa Mungu kwako, nitakuwa adui wa maadui zako. Lakini haiwezi kuwa adui wa maadui zako kama wewe umeshindwa kujiachanisha na mnyororo uliotoka kwenye uzao wa kwako. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Hamuelewi. Hebu ngoja, naomba watu watano. Wanaume watano. Ili somo lieleweke. Sasa ukisema si unakuja tu mara moja. Sogea hapo pale. Wewe njoo hapa. Bado wawili. Sasa wakati mnapokaa, kaeni kwa staili ya umri mkubwa mkubwa mpaka mdogo. Na mwingine. Nenda nenda nenda. Yes. Hallelujah. Mtanielewa ninachokisema. Ni ili ukae ufungue macho yako, uangalie alafu uanze kujipima peke yako. Huyu ni baba. Si mmemwona eh? Huyu ndio baba yake na nani? Si mnaelewa? Ni baba yake na nani? Sasa huyu tayari ameshakuwa na mji. Amemzaa naye huyu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo huyu hapa baba yake ni nani? Babu yake ni nani? Sasa tunakuja kwa huyu. Huyu naye amekuwa amemzaa huyu. Tuko sawa sawa? Uangalie vizuri. Huyu ndio huyu hapa. Haleluya. Huyu naye amekuwa amemzaa huyu. Sasa huyu ndio huyu. Ndio huyu. Sasa inakuja huyu alikwenda kwa mganga akiwa kijana. Akafanya mambo yake. Akamaliza. Akaingia kwenye nyumba. Alipoingia kwenye nyumba, akamzaa huyu. Huyu amemjua Mungu, kwa hiyo ile nguvu imemkataa, lakini imekuja kwa mtoto. Tuko sawa sawa?
Amina.
Tuko pamoja? Sasa inapoingia kwa huyu mtoto haina nguvu kubwa ile inapohamia hapa. Kizazi cha ngapi?
Cha pili.
Cha ngapi?
Cha pili.
Cha tatu. Maana yake huyu tayari anatambua kwamba ana majina. Na hao wote ni uzaliwa wa kwanza. Hao. Kwa hiyo vita ya huyu inahamia yote wapi? Tuko sawa sawa?
Amina.
Nendeni mkakae. Vijana wengi tulionao sasa hivi wanakula ugoro, wanakula madawa ya kulevya. Jiulize kwa nini? Msingi uliojengwa kwenye kizazi cha kwanza cha alikotoka ndio imetengeneza maisha yake ya sasa. Unaweza ukaimba na huyo kijana kuanzia asubuhi mpaka jioni asikuelewe. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie kanisa.
Amina, amina.
Haleluya. Sasa ikichangia, sisi huwa tuna tabia ya kwenda kutambika. Tuna tabia ya kwenda kwenye ibada zetu za mila na kanuni. Huko kanisani, lakini kwenye ibada za mila huachi kwenda. Si ndio? Lakini sijui kama huko kule kwetu huwa kuna kitu kinaitwa 40. Baada ya mtu kufa, zinakaa siku fulani, zinaandaliwa ng'ombe, zinachinjwa. Halafu na Mkristo naye yuko kule kule kule. Maana yake uhalisia Yesu atusaidie.
Amina.
Haleluya. Sasa tumefungwa kwenye agano la kwetu. Tunakuja kanisani tunafanya kile ambacho si Mungu anataka, tunataka sisi. Sio Mungu anafanyaje? Anataka. Ni sisi ndio tunataka. Ndio maana hatutoki, hatusogei. Tunafanya kitu kwa ugumu. Kuna mtu yuko kazini, anapokea mshahara kwa mwezi, lakini akipokea leo, kesho ana shida mpaka anapitiliza. Kwa nini? Liko agano limesimama kwa ajili ya kupiga uchumi wake tu. Yesu atusaidie. Ukimuuliza vile kwa kwaje, anakuambia yani imeisha mapema, nilikopa kopa, nilikopa kopa. Sasa unaishi kwa maisha ya kukopa kopa. Wakati yuko Mungu. Yesu atusaidie. Kama ndege wanakula na kunywa na kusaza, na sisi kwa nini tusiishi tukimtegemea yeye? Hatupe mkate wa kila siku sawa sawa na jinsi ambavyo tumekusudia kujipanga kwake. Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 16 na wa 17. Ibrania 9. Ibrania 9 16 17. Hamjapata tu msomi jamani.
Mstari wa kwanza.
Amen.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Amen. Sasa utasikiliza vizuri. Biblia inasema maana agano la urithi lilipo ni lazima pawepo na nini? Na mauti. Mahali agano lolote la urithi lilipo lazima mauti fanyaje?
Iwepo.
Iwepo. Lakini akazungumza bi yake, hilo agano haliwezi kuwa na nguvu endapo yule mtu aliyoingia agano bado yuko hai. Agano halina nguvu, agano halifanyi kazi, maana yule aliyokuwa hai anajua kanuni na sheria ya agano aliloingia. Kwa hiyo ananihudumia ipasavyo, ananifanyia kazi ipasavyo, anatembea nayo ipasavyo. Yesu atusaidie.
Amina.
Yesu atusaidie kanisa. Lakini akasema neno la pili, huyo mtu akifa agano lile linakuwa na nguvu.
Amina.
Kwa nini? Kwamba hakuna mmiliki wala mtawala. Unashangaa mtu alikuwa tajiri, ana mali za kutosha, baada ya kuondoka tu kila kitu kinapungua, kila kitu kinaisha. Alikuwa na manyumba, watoto wanauza, wanabaki kama hawana kitu chochote. Kwa nini? Agano limesimama, linachukua vya kwao. Alafu wale watoto wanabaki kwenye hali mbaya ya kupitiliza. Wengine utakuta wako vichaa, wengine wanakufa na ajali. Nini inafanya? Kwamba agano lilikuwa ni la damu. Kwa hiyo ili kupooza damu lazima damu isalimu. Na sasa walivyokuwa wajanja hawaanzi hapa juu, wanaanza mwisho. Maana wakianza hapa juu itasanuka haraka. Yesu atusaidie. Baba ameondoka, Ima amebaki. Sasa wanataka kuchukua, wanamtafuta mtoto wa Ima au mjukuu wa Ima. Wanashangaa wanamnafua ghafla, wameondoka. Tunalia, tunakaa mwaka mmoja, anazunguka, anatafuta mtoto wa mtoto mwingine ndani ya ile familia, anaghafla na mtoto mwingine. Hivyo hivyo. Kwa hiyo hawakugusi ili usisanuke ni nini kilikuwepo. Mpaka unajikuta familia imeisha, imepotea. Shida uko msingi wa nguvu ya agano. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie kanisa. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa Mkristo, cha kwanza kufanya ni wewe kufanya upelelezi wa asili ya maisha ya kwenu. Kufanya upelelezi. Je, baba yangu akiwa kijana aliishije? Alitembeaje? Je, babu yangu yeye alikuwaje? Kama baba yangu alikuwa ni mtu wa kanisani, babu yangu aliishije? Kwa hiyo kwenye kupeleleza na kutambua, hapo ndipo unajua ni wapi natakiwa nipite, nitafute msaada wa Mungu nitoe hapo.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo tu itakusaidia. Ndio maana kwenye Biblia wanasema Mambo mengine kakaeni chini muwaulize wale waliokwisha kuwatangulia mambo mengine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiona vinaendelea endelea ambavyo haviko sawa na uso wa Mungu, lazima urudi nyuma uanze kuuliza kulikuwaje. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa asili ya kwangu mimi, kwa asili ya kwangu mimi ni Mkibosho. Kwa asili ya nani? Ya kwangu mimi ni Mkibosho. Babu yangu mzaa baba kabisa kabisa. Lakini kwenye utafutaji wake alikwenda kuingia kwa Wamasai, akaomba neema ya kukaa kwa Wamasai. Kwa hiyo akapokelewa, na sharti la kukaa kule lazima utobolewe masikio. Kwa hiyo akatobolewa masikio akiwa mtu mzima. Yuko sawa sawa? Kwa hiyo tayari damu ya Mchaga ikajikuta imeunganishwa na damu ya Kimasai. Kwa hiyo baba yangu anazaliwa anajiita ni Mmasai, lakini anajiita ni kwa Kivuyo. Lakini ni vitu viwili tofauti. Tofauti. Na mimi nilipozaliwa nikajikuta nimezaliwa kwenye familia ya kwa Kivuyo, lakini kumbe mimi sio kwa Kivuyo. Sijui unaelewa. Kwa hiyo nilipoingia kwenye neema ya wokovu nikamwambia Mungu, nataka vitu viwili tu unifahamishe ili niweze kukutumikia, maana tofauti na hapo sitaweza kukutumikia. Cha kwanza niambie asili ya nguvu iliyoko kwa Kivuyo na jinsi inavyoweza kufanya kazi. Ikanibana niingie kwenye maombi. Nilichokisikia kwa Mungu, Mungu aliniambia wewe sio kwa Kivuyo. Wewe sio kwa Kivuyo. Kaambia Mungu, sasa kama sio kwa Kivuyo, mimi ni wa wapi? Akaniambia nenda waulize waliokuzaa. Sasa babu yako amefariki, baba yuko hai. Niende kamuulize baba, baba atanijibu hivyo hivyo tu shortcut kwamba sisi ndio kwa Kivuyo. Na ndivyo ilivyokuwa. Fata babu, vipi na kuaje? Hebu tuambie asili ya kwetu. Akaniambia sisi ni Wamasai. Sisi ni wa nini? Ni Wamasai. Nikamwambia niambie ukweli. Akaniambia ninasikiaga. Ninasikiaga. Sisi ni Wachaga. Lakini sifahamu. Nikamwambia ndio hivyo tu. Nikamwambia hakuna shida. Nikaanza kuchukua hatua moja moja. Mimi sijawahi onyeshwaga ndugu zangu wa Wachaga, sijawahi onyeshwaga. Nilitafuta kwa miguu yangu mwenyewe. Nilikwenda, niliuliza tu kwamba wako wapi, wanaishi wapi. Nikaenda, nimeenda mpaka nikamkuta ndio mzee mmoja amebaki Mchagani. Nikaenda mpaka pale. Aliponiona yule baba alilia, akaniambia ndio mtoto wa kakaangu wewe. Nikamwambia yeye ndio mimi. Na mimi ndio nimekuja sasa nifahamu kizazi cha kwetu. Babu yangu amefariki siku nyingi. Akaniambia twende nikupeleke kwenye kaburi la babu yako ambaye ni baba yake. Alafu kaa ukijua mimi ndio mzaliwa wa kwanza wa baba yangu, kwa hiyo mimi ndio wa jina wa ule mzee. Kwa hiyo kama kuna nguvu ya utawala ambayo inatakiwa ifanyike, mimi ndio natakiwa nifanye kwa sababu mimi ndio mrithi. Akanipeleka kwenye kaburi, akaniambia hapa ndio mzee Sisi amefariki, amezikwa hapa. Nikaangalia, nikaangalia, nikaangalia. Nikamwambia sawa. Nikarudi nyumbani usiku. Kaanza kuingia kwenye maombi. Asubuhi ya kesho nikaanza kumuuliza, hebu niambie, ikawakawaje babu yangu akaenda Masaini, ikawakawaje? Akasema baba alimuuza. Baba alifanyaje? Alimuuza yeye na mke wake. Kwa hiyo aliondoka yeye na mama yake. Lakini alipofika kule mama akafariki, akabaki peke yake. Lakini baadaye tulimfuata tukimtaka ndugu yetu sisi. Baada ya kukua tukakuta tayari mfumo walionao ni mwingine, tukashindwa jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Ambia Mungu nakushukuru kwa hatua ya kwanza. Sasa ima ingia kwenye maombi ya kujitoa kwa sisi. Ilikuwa ni shughuli. Nimeingia kwenye maombi ya siku 7 kavu nafunga. Mungu, nahitaji nitoke kwenye familia maana nimegundua kwanza ni washirikina wa kutosha.
Ni washirikina wa kutosha. Alafu mbaya kabisa, mimi babu yangu alikuwa na ule uchawi wa asili. Unajua kuna uchawi wa asili eh? Hafanyi kwa hela, ila ukimkosea imekula kwako. Maana yake ukimwibia, alikuwa yeye ukiiba ng'ombe, ukiiba mbuzi, ukiiba chochote, yeye mtu aje kwake ampe. Ni ya kwake special. Anatangaza siku 7, siku 14. Umekataa kurudisha, yeye anachukua tairi ya baskeli, alafu anachukua tipu, yeye anajaza tu polepole. Kwa kadiri ya ile pipe, ile tipu inaumuka, tumbo la ule aliyoiba anafanyaje?
Naam.
Alafu ni ya kwake special. Hivi unafikiri huo uchawi ni mdogo? Yesu atusaidie.
Amina.
Tutoke kwenye misingi ya namna hiyo. Tunatengeneza zile bangili zile za kusokota hivi. Unakuta asilimia kubwa Wachaga wanapenda kuvaa zile za kusokota. Nimetengeneza sana nikiwa kijana, bado sijaoa wala sijaokoka. Nimetengeneza sana. Naomba nitengeneze kwa sababu natakiwa nivae, lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu, kumbe alikuwa ananiandaa toka. Sijawahi vaa hata siku moja. Natengeneza nikikamilisha, anakuja wa jina yangu ambaye ndio wa jina yangu, jina ule mzee. Hali yake mbaya. Na ambao nenda kumvalisha. Kimvalisha amepona. Lakini mimi sivai. Mungu alikuwa ameniandaa. Baada ya kuingia kwenye yale maombi ya siku 7, unafahamu kupigwa, nilipigwa. Lakini sikupigwa na mtu ninayemuona. Mimi nilikuwa napata amani mchana, usiku sina amani. Na andaliwa chakula na mama nakula, lakini sina amani ya kile chakula kwa sababu najua vita ninavyokutana navyo wapi. Maana inafika saa 12, saa 1 mama ananiandalia chai na kunywa, nikimaliza naingia kwenye maombi. Ikishafika saa 6 vita vya ngumi na wao jamaa mpaka saa 10 wanaondoka. Lakini nimeiva. Mpaka ikafika mahali nikamwambia Mungu, kama ni hivi naomba nimwani, naomba niachane na hii kibarua maana siwezi. Akaniambia ima na kupitisha hapo ili uwasaidie wengine watakaokuja nyuma yako. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amina.
Nimepita ile siku ya 6 ndiko alisimama akaniambia, basi nimekushinda. Na kama nimekushinda, wewe si wa kwetu tena. Si wa kwetu tena kuanzia leo.
Amina.
Kuanzia
Leo.
siku ya 6 ndio naachana nayo. Maombi ya siku ya 7 namaliza. Mungu ananiambia sasa andaa sadaka. Alafu baada ya kuandaa sadaka yuko mtu anamtuma aje akupitishe hapo utoke salama. Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Hakuna kitu kigumu kama nguvu ya ngano ikikushika, hata ufanyaji. Unaokoka kabisa, siku moja unashangaa ghafla umeanguka chini pu. Unajiuliza kwa nini nilikuwa nimeokoka? Iko nguvu ya kuvuta nyuma. Umeokoka, ni mhubiri mzuri, ghafla umeangukia kwenye zinaa. Kwenye familia ya kwenu yuko roho ya zinaa ambalo ndilo agano limeunganishwa. Na kama limeunganishwa roho agano la zinaa, ngoja nikwambie, bila kujitoa hauwezi kutoka kwenye huo mtihani. Hauwezi. Kwa nini? Iko nguvu inatembea na wewe. Yesu atusaidie.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina, amina.
Kwani lazima mtu wa Mungu kutambua umekuwa Mkristo, tafuta kanuni za Mungu ziingie ndani ya maisha yako. Ukishafanikiwa kupata kanuni za Mungu zikaingia ndani ya maisha yako, jitahidi kujitoa kwenye kila agano ambalo wameingia wazazi bila wewe kujua. Tuko sawa sawa? Haleluya. Kwani si kuna watu ambao wamezaliwa mama zao na baba zao ni wapagani kabisa? Si wapo wapagani kabisa, hawamjui Mungu. Wengine walijua kubatizwa wakiwa wakubwa. Sasa unafikiri wakati wao ni wapagani, maisha yao walioishi walikuwa wanaishi maisha gani? Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mahali agano la urithi lilipo lazima pawepo na nini? Na mauti. Lazima pawepo na mauti. Lazima. Yaani ukishajua kwamba uko chini ya agano, kama ukijua iko mauti inakufuata. Iko mauti inakufuata. Na sasa hivi wamebadilisha mfumo. Sasa hivi wamebadilisha mfumo. Wakitaka kupiga familia, wanapiga kwenye mzunguko wa hedhi ya wakina mama. Kwa hiyo baba anatembea akiwa mzima, lakini mama anapata tabu. Lakini hakuna anayejua siri ya mama peke Anakwenda hospitalini na hospitali majibu hayako.
yake.
Wajamaa wakishafika wao wanajua ndio zamu yetu ya kuchukua damu, wanashuka kwa mama. Kutana na mama mmoja mpaka amekuwa majivu miezi 3 mfululizo. Akaniambia mtumishi.
Nimeshaona kama kufa, maana hata hospitalini imekuwa too much, haiwezekani. Nikamwambia shetani ameamua kugeuka kwako. Sasa kwa sababu unakaa kwa Yesu kijanja, wacha ukutane nacho. Kaambia mtumishi wa Mungu sio hivyo. Kamwambia nishakwambia tena. Maana kuna watu wanapenda kukaa kwa Yesu kijanja, mguu mmoja nje, mmoja ndani.
Ndani.
Kwa hiyo akiona kimeuma sana kwa shetani ndio anaingia kwa Mungu. Akiona neutral anarudi wapi? Sasa kwa nini? Ukishaona namna hiyo, ruhusu kibao kipite. Tukafanya maombi na yule mama. Wakaanza kusema sisi tumekuja special. Maana ni wa kwetu. Tumeona tusitafute damu mahali pengine, tuchukue kwake. Mama watu wamekuwa majivu. Ni mweupe kama udada lakini amekuwa majivu kama majivu. Yesu atusaidie. Nini? Agano. Agano. Baada ya kusimama na kuhakikisha tu Mungu amemnasua, amefunguliwa. Yule mume wake haijapita miezi mitatu mume wake akafanyaje? Akafariki. Ghafla akafariki. Kwa nini? Wametoka wakanyooka moja kwa moja Ikulu. Umerudi sasa, sisi tukuchukue wewe. Na hakuwa na jinsi ya kujitetea. Maana ni jita. Baba watu wafanyaje? Mke wake alinipigia simu nikiwa Morogoro, mtumishi, nakosa amani. Nikamwambia kwa nini? Baba fulani ni mgonjwa. Lakini ninachokuomba niombee ujasiri wa kupokea chochote kitakachotokea. Chochote kitakachotokea, maana nimeshalegea.
Tokea.
Nikamwambia Mungu na akutie nguvu kuanzia sasa ili upokee kile ambacho unataka sasa. Basi baada ya kumaliza jioni yake, baba, maisha yameisha. Agano limesimama kwenye ile familia linapuputa. Amebaki baba, wamebaki baba wangapi kwenye ile familia? Wanaume wawili. Sasa huyu mmoja mke wake ameshaondoka. Sasa ile agano linatafuta watoto, imeshakula watoto watatu wa kike. Wamebaki wawili na baba. So, alafu sasa bado shetani amefunga akili yao, hawajui kinachoendelea. Agano. Shida ni nini? Baba aliingia agano la utajiri. Sasa baba ameondoka akiwaambia watoto mfumo aliyekuwa anatafuta naye ule mali ilikuwa namna gani. Baba ameondoka, mali imeondoka. Baada ya mali kuondoka, kinachozaliwa ni mauti kwa ajili ya kulelea agano. Yesu asaidie.
Amina.
Yesu atusaidie. Kwa hiyo ngoja nikwambie mtu wa Mungu, usijidai, usijione kwamba uko salama.
Amina.
Iko cha kwako ambacho adui amekitengeneza. Na kama amekitengeneza,